Kusalia nami kwenye taarifa za Mbiu Wikendi. Na tukisonga mbele ni kwamba mbunge wa Mwea Mary Mainge ameishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kutotoa nafasi za uteuzi serikalini kwa wakazi wa eneo hilo. Akizungumza wakati wa shughuli ya usambazaji wa chakula cha msaada kwa watahiniwa wa mitihani wa darasa la 8 katika eneo la Mwea, mbunge huo amesema maeneo bunge jirani ya Ndia na Gichugu yalipendelewa katika uteuzi huu.
It is very unfortunate that Mwea has no single appointment. We don't have even a PS. We don't have a CS. We don't have a CS. We have nothing. No appointment. I doubt even if we have a board member of this constituency. But now, I know I had given names. I gave names. But unfortunately, I never saw any of candidates from Mwea being appointed. But I'm still hopeful that something will be done. That's all I can say. I'm still hopeful and prayerful that the president is going to answer to the call of Mwea people and give us some appointments. And I want to remind the president that Kirinyaga, Mwea constituency is half the county of Kirinyaga. All the appointments are coming from Upper Kirinyaga. When they come from Ndia, Ndia has three wards. Mwea has 8 wards. And we see CSs and CASs and PSs coming from Ndia, Gichugu, especially Gichugu and Ndia, that's where they come from. And combined, they can't even see the votes that come from Mwea. It's very unfortunate. And the people of Mwea are crying to the president, to whatever, to remember them in terms of appointments.
Na huenda makaburi ya Waafrika waliohusika katika vita vya kwanza vya dunia yakapatikana Voi, kijiji kimoja cha Kariakoo. Hii ni baada ya mifupa kupatikana na mwanakandarasi aliyekuwa anajenga darasa katika shule ya msingi ya Voi. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Huenda kaunti ya Taita Taveta ikaandikisha historia endapo idara ya makavazi nchini itathibitisha uvumbuzi wa makaburi ya Waafrika waliopigana katika vita vya kwanza vya dunia hapa Voi.
We have actually heard of the World War I, 1914 to 1918. This territory was occupied all over time up to date by a whole landscape that was occupied by the wildlife. There was also the issue of the slave trade. Those are theories. But here, in order for us to authenticate and know whether any of the postulated theories are valid, we have the evidence here. The first theory, which was not mentioned in your question, was where are the Africans buried? At least we have some clue here.
Pale mbele karibu na barabara ndio mizigo yote ilikuwa ikitoka Mombasa ya vita ikiangushwa pale, watu wakigawanyiwa mizigo pale waende mpaka Mwaktau ambao ni porters kutoka hapa na warudi, na hao porters walikuwa wakiishi upande huu wa nyuma hapa. So bila shaka hapa yaliyotokea bila shaka ni, hatuwezi kusema ni kweli, lakini ni dalili zote zile zilikuwa tukifikiria kuwa wale Waafrika walizikwa wapi waliokufa. So hapa nafikiri ndio hiyo mass grave, lakini tunangojea tutolewe uhakika ndio tujue kabisa ni kitu gani ilitokea.
Baadhi ya vitu vilivyopatikana ni meno, bangili, mifupa ya vidole pamoja na bangili za miguu, huku shughuli za ujenzi zikisitishwa kwa muda.
Kuna mingine ina dalili ya kuwa ni mifupa ya binadamu kwa sababu ilivishwa mabango. Na katika historia nzima ya pwani, tuseme historia nzima ya pwani, sehemu hii inatupatia mambo ambayo hajaonekana, hasa tukiangalia mifupa ambayo yalivishwa mabango. Huu ni part of a key heritage.
Na pia discovery imefanyika pia wakati kama such a coincidence, na hivi karibuni maybe wiki moja ama mbili, tarehe 25 World War One iliisha East African on the 25th.
Ripoti ya uchunguzi itatolewa baada ya hatua zote kufuatwa na utafiti kufanywa.
You cannot use the bones that have been recovered here to do dating, simply because when a dating material like charcoal or a bone is exposed to the ground level and touched, if you date it, you are going to get a contemporary date. So they are valueless as far as dating is concerned. So dating will be done systematically by conducting the right materials and sent to relevant laboratories outside Kenya to determine the date when these people lived, and as far as maybe the cause of death are concerned.
And other natural materials that we will find together with the burial. We will be able now to understand, and then we can date, we can relate it to local traditions. That is history held by people, the living community of this area. There is some information they know about their past. We will record those traditions, relate those traditions to this archaeological finding that we will get. After that, we will produce culture history.
Carrier Corps ni jina la Kiingereza lenye maana ya sehemu ambapo mahabusu wa Kiafrika walitumia kusafirisha vifaa vya vita vya ukoloni enzi hizo. Hezron Kimari, KTN News, Kariakoo, Voi.
Na zaidi ya wanafunzi 200 katika shule ya msingi ya Nyakaba huko Juja, kaunti ya Kiambu, wameacha shule kutokana na njaa. Mwalimu mkuu George Mimi anasema wanafunzi wengi katika shule hiyo yenye wanafunzi zaidi ya 1900 wako chini ya uangalizi wa babu na nyanya zao, kwani wazazi wao walifariki kutokana na janga la ukimwi au walisahau majukumu yao kutokana na ulevi wa kupindukia. Charles Ochieng na taarifa hiyo.
Mimi anasema kuwa watoto wengi walioathirika wamekuwa wakila mlo mmoja tu kwa siku na hata kukosa mlo wakati mwingine, hali ambayo anasema imewafanya watoke nje ya darasa huku wenzao wakiendelea na masomo. Unywaji mwingi wa pombe haramu zinazoripotiwa kutengenezwa katika machimbo ya mlimani, alisema umezidi kuzorotesha hali hiyo.
Vile mambo iko hapa juu ya njaa, watoto wengi karibu more than karibu 250 hawakuji shule sana sana, ama kama wanakuja, wanakuja leo, wiki moja wanakuja kama mara mbili kwa sababu ya njaa. Hao watoto sana sana huwabebi lunch kwa sababu hakuna.
Mkuu huyo wa shule anaazimia kuanzisha kwa mpango endelevu wa lishe katika shule hiyo iliyoko vijijini ili kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayekosa elimu kutokana na njaa. Hali hiyo mbaya imewafanya viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mbunge mteule Triza Wanjiru kuanzisha mpango wa lishe katika maeneo ya machimbo.
Today we came to answer to their plea. We came here to make sure no single student will ever miss school because of hunger. Today we were donating 3 packets of unga, cooking oil, rice and sugar.
Wanjiru akiandamana na mwakilishi wa wanawake wa Kiambu Anne Wamuratha sambaza chakula cha msaada kwa wakazi wenye njaa na kusema mipango inaendelea kujenga jiko shuleni ili kuhakikisha wanafunzi hawakosi masomo.
What we are trying to do, we are trying to dig boreholes, and we are equally hoping that the rains will come.
Mbunge huyu ambaye alizaliwa na kulelewa kijijini aliapa kukusanya rasilimali ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanalishwa vyema ili kuendelea na masomo bila kukatizwa. Wakabili wa Kenya ambao wamekuwa wakisema kuwa Kiambu haina njaa. Kwa upande wake, Wamuratha aliwakabili wa Kenya ambao wamekuwa wakisema kuwa Kiambu haina njaa, akisema kama kaunti ambazo zinaendelea kuteseka kutokana na kushindwa kunyesha kwa mvua, watu wa Kiambu wameathirika vivyo hivyo na wanahitaji chakula cha msaada.
Wote wanajua sisi hupenda kujifanyia kazi kwa mikono yetu, lakini kwa wakati huu hata watu wetu wakifanya kazi, kumekuwa na shida ya ukosefu wa mvua, na kwa hivyo kukosa mvua kumefanya watu washindwe kulima chakula chao, pia kukosa uwezo wa kufanya irrigation, watu wameweza kukosa chakula.
Anasema wakati serikali imejitahidi kusambaza chakula cha msaada, ufumbuzi wa kudumu na uhakika wa chakula unahitajika ili kuhakikisha nchi inakuwa endelevu hata pale mvua zinapochelewa au kushindwa kunyesha, ili kuwezesha uzalishaji wa chakula cha kutosha. Charles Ochieng, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia taarifa za Mbiu Weekend ya alasiri ya leo. Kwa taarifa zaidi ungana nami tena mwendo wa saa 1 jioni nikupashe zaidi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa, uwe na jioni njema.